Uswahili ni mambo waziwazi, bora ukabwe na tonge ila usikabwe na chozi. Machozi anatoa tu machozi, machozi. Tabu, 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 tabu za maisha.
Chazi, unavaa suruali unaenda wapi mpenzi wangu? Mimi bado nakuhitaji. Bado sijalizika mpenzi wangu, mimi sitaki uondoke. Chazi mpenzi wangu, nahitaji muda mzuri sana wa kutulia na wewe. Chazi, naongea na wewe.
Mapenzi nayo yanirize moyo wangu mteke machozi.
Chazi, nakupenda sana.
Sikia wewe, hata hicho ulichokipata basi ni kingi sana, kwa sababu nimetumia uwezo mkubwa sana kuweza kukufurahisha. La sivyo
Mimi bado sijalizika.
Yakikukuta una
Nahitaji sana uwepo wako. Tafadhali mpenzi wangu, nakuhitaji.
Wenyewe.
Karibu.
Shikamoo.
Marahaba.
Kwa majina naitwa Tabu. Nazunguka zunguka huko kutafuta kazi. Nimefika hapa naomba kazi.
Kaa kwanza chini. Unaishi wapi?
Nimetokea hapo mtaa kati.
Unaishi na nani?
Kwa unavyojiangalia wewe na mimi tunaendana?
Mapenzi nayo yanirize moyo wangu,
Kujitambua, kujijali, kujithamini huna.
Haya mapenzi ni kitu gani? Weza kuwa nacheka na riadha.
Mimi siwezi kuwa na mwanamke kama wewe. Mimi siwezi kukupenda wewe, yaani haupo kabisa ndani ya moyo wangu, haupo. Labda sikia nikwambie na nikukumbushe tu, nimefanya haya yote kwa sababu ya kukuridhisha wewe, ili uwe na chembe hata ya amani ndani ya moyo wako, nikupatie japo kidogo nyota nyota fulani hivi ya kuwa na mwanaume kama mimi, Chazi Blazameni Superman. Mbwa kebe wewe.
Mapenzi nayo yanirize moyo wangu mteke, machozi yanitoke, mashosta nicheke. Oh.
Wewe mbona uelewi? Usisubutu siku nyingine hata mara moja kushika kiungo changu cha mwili. Malaya mkubwa, mbwa kebe wewe.
Mapenzi nayo yanirize moyo wangu.
Wazazi wako?
Wazazi wangu washafariki.
Kula yao ya shida sana, lakini Tabu hajakata tamaa.
Pole sana.
Asante.
Hebu simama kwanza. Aya, geuka nyuma.
Kula yao ya shida sana, lakini Tabu hajakata.
Sasa mdogo wangu, hapa kazi umepata.
Asante sana dada yangu. Asante.
Hata usijali. Kazi umepata, na binadamu
Lazima tusaidiane. Kwa usijali, jisikie kama upo nyumbani. Kwa hiyo kazi yote unafanya?
Kazi yote nitafanya.
Hapa kazi umepata. Usijali. Kuna nguo chafu ndani. Acha nikazichukue niangalie. Kama utafua vizuri, basi usijali.
Sasa naomba unielewe.
Haya mapenzi ni kitu gani?
Sitaki kuondoka. Sitaki kuondoka mpenzi wangu. Mbona unaenda?
Wewe mbona uelewi? Mbona umekuwa msumbufu? Wataki wanaume wengine lakini sio mimi.
Mapenzi nayo yanirize moyo wangu mteke, machozi yanitoke, mashosta nicheke. Oh. Haya mapenzi ni kitu gani? Weza kuwa nacheka unalia hadharani, bora uyasikie tu kwa jirani. Tabu, tabu, tabu. Tabu.
Hivi mdogo wangu, hiyo kazi unayoifanya unaona ipo sahihi kwako? Mimi sioni kama hiyo kazi ni nzuri kwako, kwa sababu ni kama unajiweka hatarini tu. Yaani ukitoa mguu wako hapa, mimi nakuwa na wasiwasi na wangu inakuwa juu, najiuliza utarudi salama au urudi salama. Ndugu yangu, sikukatazi kutafuta riziki, lakini angalia njia sahihi ya kutafuta riziki, sio njia unayoifanya. Dada yako mimi mwenyewe unaniona hali yangu, siwezi kujitafuta kule nikakulishe, na sijakukataza utafute riziki, lakini uangalie kama unatafuta riziki kupitia hali gani, sio njia unayoifanya. Hofu yangu mimi, ipo siku utaenda kumwibia mtu, watakukamata, watakupiga, watakuchoma moto na utakufa. Je, mimi nitakaa na hali gani? Na ukiangalia tupo wawili tu, mimi na wewe, hatuna baba wala mama.
Kweli nimeamini misemo ya wahenga, kosea mambo yote, lakini usikosee kuwa na mwanamke ambaye sio sahihi kwako.
Usiniambie kama umetoka kumliza tena binti wa watu.
Yaani sio kumliza tu, nitamtesa, nitamnyanyasa mpaka nihakikishe anapitia machungu ambayo mimi tayari nishapitia.
Sasa Chazi, wewe unafarijika na nini kumliza mtoto wa watu? Unapata faida gani? Kama umpende, achana naye. Mwache atafute mwanaume mwingine, watafute mwanamke mwingine muishi kuliko kumtesa kiasi hicho.
Bado sijafurahi na vile anavyolia.
Ushauri wangu tu, tafuta kazi nzuri. Hii sio kazi. Ipo siku itafika matatani.
Wewe sister vipi wewe? Mbona kinjegele mswede? Unalopokwa, unaongea. Kuna mtu ashakuletea kazi hapa akamwambia mdogo wako amenisebenza?
Bora ukabwe na tonge ilo
Ushakuja kupata manunguniko hapa. Mimi nasebenza vipi mtaani huko tunakuja tunakula. Lakini mimi sio mwizi. Mimi mwizi wewe nani nikakwambia? Tulize kimpondile yuko mdogo wangu. Nini? Utakonekana kuvunjia heshima.
Nataka nione yeye anateseka, anatabika, anahuzunika. Yeye awe mtu wa kulia tu, kwa sababu alichonifanyia mimi hata nusu yake bado haijafikia. Bado.
Sasa ina maana wewe bado una kisasi, ndio? Eh? Sasa kama Mungu anasamehe, wewe nani usiosamehe? Unaambiwa mwanamke akidondosha chozi lake moja tu ni hasara kwa mwanaume. Utapata nuksi. Ina maana hizo nuksi wewe bado unataka kuwa nazo, si ndio? Ni mara ngapi yule binti wa watu analia? Chazi, mimi ushauri wangu ni mmoja tu. Achana na yule binti wa watu. Mwache atafute mwanaume ampende, wawe pamoja, wajenge maisha yao, kuliko kila siku kujua kabisa na mtu wake, alafu wewe unaendelea kumtesa kiasi hicho.
Siwezi kumwacha yule mwanamke, na nikija kujua kuwa ana mwanaume mwingine Atanijua kuwa mimi ni nani. Mimi nitaenda jela, alafu kitakachotokea kwa wao, kabla hawajakutana na shetani siku ya hukumu, watakutana na mimi hapa ambayo nitawaharibia maisha yao.
Nakuja. Wewe tena.
Na. Mambo.
Poa.
Umependeza.
Asante.
Na uzuri unachangia.
Hayo umesema wewe. Karibu.
Asante. Nasra. Kiukweli sina jipya. Yaani nashindwa kufanya chochote kile kwa ajili yako. Yaani kila wakati nakuwaza wewe tu. Naomba basi unielewe please. Nakupenda. Yaani mimi niko tayari kwa chochote kile. Naomba basi unielewe please.
Kena. Ni mara ngapi nimekwambia mimi sikuhitaji? Mbona kama unakuwa mgumu kuelewa? Na unajua fika kabisa kama mimi nipo na rafiki yako Chazi. Naomba unielewe. Mimi sihitaji usumbufu.
Ila mimi ninachokiomba mimi, sitaki ajue chochote. Alafu pia nakusaidia wewe. Na maana naridhika na mateso ambayo nayapitia kweli.
Wewe unanipenda, unanionea huruma kwa mateso anayonipa Chazi.
Nasra, please nakuomba, niko chini ya miguu yako. Nakupenda, basi nisikilize.
Kama unanipenda, ulishafikiri juu ya kuhusu mwenzio? Si unajua kabisa mimi nina mapenzi na Chazi. Chazi akija kujua itakuwaje? Tena, na ukiendelea kunisumbua nitamwambia kweli. Haijalishi ana akili za aina gani au atanifanya nini. Kwa sababu sikatai kweli ananitesa. Naumia, tena naumia haswa. Lakini bado upendo wangu kwake hauwezi kufutika. Na mimi nina imani ipo siku ataniamini, atanipenda. Sihitaji unisumbue.
Ah, Nasra. Nasra. Ah. Nasra.
Hapa town ni mdogo wangu, kila mtu na mishe zake. Unasingila huku, unasingila huku, unasebenza, unajumlisha, mtu kati analiwa. Ah, nenda kafungulie mabasha zako, ndo umalaya unauweza wewe.
Nakuja.
Za saizi dada?
Salama kwema.
Ah, kwema dadangu.
Karibu.
Ah, asante, nishakaribia. Samahani dada. Huko nilipotoka jua kali na kiu sana. Nisaidie angalau kikombe cha maji.
Sawa.
Leo.
Haya hapa.
Ah, asante sana dada. Yaani kiukweli nilikuwa na kiu. Nashukuru.
Sawa, karibu tena.
Tabu, tabu.
Haiwezi kuwezekana, haiwezekani na sitoweza hakuna.
Sasa unaenda wapi? Eh? Unaenda wapi?
Unataka nikwambie kitu gani mimi ili unielewe? Wewe ni dada yangu, utabaki kuwa dada yangu. Mimi ni kaka yako, kaka yako mimi. Tumetoka tumbo hili. Lazima unielewe.
Kwa hiyo umetoka nje mradi uwape faida majirani, si ndivyo eh? Eh? Unajikuta umekuwa eh? Unajikuta mwamba mwenyewe au sio? Kwa hivyo videvu vyako vya mchongo. Sasa sikiza nikwambie, ile nyumba inauzwa.
Unasemaje wewe? Hivi una akili timamu wewe? Sasa kama Kuna watu wanakuambia chochote kile, kama kuna watu wanakuvuta mahali masikio yako, wanakuambia chochote kile kuhusiana na mali ambazo sisi tunazo. Nasemaje? Mimi ni kaka yako, maamuzi yangu ni haya ambayo mimi nazungumza. Ile nyumba haiuzwi, haitouzwa kamwe, hatatokea yoyote yule wa kuweza kuitaifisha ile nyumba.
Kwa hiyo wewe unanipangia mimi, si ndivyo? Eh? Unanipandishia kabisa kibesi ile nyumba haiwezi kuuzwa, unanikoromea mimi wewe mshezi wewe. Unanikoromea? Eh? Kwa hizo nywele zako kama shorwe, unajikuta umekuwa unanikoromea. Kumbuka kwamba mimi ndo niliyekulea. Nilikubeba katika mikono yangu nikubadilisha nepi, mpumbavu wa maarifa wewe. Sasa sikiza nikwambie. Mimi ndo dada mkubwa wa familia. Nasemaje? Ile nyumba inauzwa.
Tabu, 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 tabu za maisha.
Inauzwa. Na itauzwa.
Mimi kaka yako nimeshasema kuwa ile nyumba haiuzwi na haitouzwa kamwe.
Sasa nazungumza mimi dada yako, ile nyumba inauzwa.
Tabu, tabu, tabu.
Hey, yaani usijali, kama unavyojua na ule asira, sina kazi mbovu mjini. Subiri, subiri kwanza kucheck, subiri. Vipi?
Sikiza nikwambie. Tena unisikize kwa makini. Hivi unanifanya mimi mtoto mdogo, si ndio?
Kuna nini tena?
Kuna nini hujui? Hujui?
Jamani.
Kwamba hujui, si ndio? Sikiza nikwambie. Wewe unajiita Nauli Asira. What I need from you is my properties. Only that. Yule mwanamke kaondoka na kila kitu changu.
Wewe mjomba, shida nini? Mbona kama hauko hapa?
Na unajua sister anazingua sana. Yaani kiasi kwamba anipi furaha, anipi amani ndani yangu.
Alafu kumbe katika huo mtaa una ndugu. Unajua mimi sijui chochote.
Keno, mimi nina sister, alafu tuko wawili tu. Si unanielewa? Kitu ambacho yeye anazingua, anataka tuuze nyumba. Aliyakuwa ile nyumba si tunapata pesa.
Lakini ukiona vipi mwanangu, unaweka chini, unachukua kipunga unaweka mfukoni. Kwani kuna shida?
Naanzaje kukubaliana naye? Yaani kubaliana naye ujinga? Yaani huo ni ujinga. Hatuwezi kuuza kitu ambacho kina thamani ndani ya maisha yetu. Si unanielewa? Yaani hamna kitu kama hicho na kitoweza.
Ushaanza kuchangamka. Kakuibia?
Kaondoka na simu, kaondoka na pochi. Alafu pia isitoshe, pochi langu lina kila kitu, vitambulisho vyangu vya uraia. Mamane. Wesema tu mamane, mamane.
Sasa mimi Kiokoti nikwambie tu ukweli. Yule mimi simjui. Tumekutana kwa Mission Town kama unafahamu.
Sasa nimekuja hapa tuliongelee hilo swala. Yule dada tunampataje? Nahitaji nivipate vitu vyangu. Je, yule dada tunampataje? Kwa sababu yule dada mimi nimempata kupitia wewe. Na wewe hapa mtaa mzima wanakujua na ule Asira ndio dalali mkubwa wa watoto wazuri. So, what I want from you, I get my things back. Let me tell you, nachokihitaji nipate vitu vyangu leo hii. Anaweza kunishinda mimi jinsi nilivyokuwa Mission Town? Au sio? Sasa sikiza nakwambia.
Shikamoo.
Marahaba.
Mama, nishamaliza kufua.
Ah, ushamaliza eh? Basi usijali ndugu wangu. Nisubiri hapo nje namalizana na wewe utakuja kupa hela yako. Pale kija tumalizane pale basi.
Sikiza nikwambie. Kitu ambacho nimekifuata hapa ni jambo hili moja tu peke yake. Tumalizane kwanza hili swala moja, alafu hayo mengine yatakuja.
Unajua nini? Tuachane na hiyo. Mimi nimepata mshangazi. Oya, oya ananizingatia. Oya, na enjoy. Sio mchezo mwanangu. Yaani natesa nyama tu. Nikihitaji nyama nakula, nikihitaji bata nakula, nikihitaji baga nakula. Oya, sio mchezo. Na enjoy. Na enjoy.
Keno. He, wewe tena.
Mimi si hela ndogo ndogo. Yaani mimi nikihitaji tu 200,000 baby, na iko kwenye kifua hivi, ameshika shika videvu. Nalala kwenye minyama, natulia zangu hivi. Na hichi kijimwili najibana. Kijibana kama hivi, natulia hela zinaingia. Sio mchezo.
Mwanangu. Yaani mwanangu kama umempata basi mzingatie kama wewe anavyokuzingatia. Yaani kama kwenye swala la pesa. Wewe mwanangu wewe kwa hii kutokea katika maisha. Keno Keno Keno. Sasa mshikaji wangu, basi leo utanizingatia kiasi chochote kile cha pesa mwanangu, ili mambo yangu kidogo niweke sawa.
Umeshaanza. Yaani usisikie Keno ana hela.
Tabu, tabu, tabu.
Afadhali nilivyokuta hapa mwanaweza wewe. Haya ndio kitu gani mimi kunizalilisha kwa kiokote? Eh? Kuonekana mbaya. Mimi mdogo wangu nimekutafutia kichwa uende ukale ukajilimbwase, ukapate mambo matamu ya dunia. Wewe hatimaye umemuibia. Sasa ndio nini? Kama ulikuwa unataka ungeniambia. Yaani umenikera sana hujui tu.
Unaimba taarabu au sio? Na kuuliza MC unaimba taarabu? Yaani unaona kama upo shughulini vile pointa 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 lala au sio? Unanitafutia mimi bahasha kwa wewe kuwadi. Wewe kuwadi unanitafutia mimi bahasha.
Wewe mwanamke mwanaume?
Ah, nafanana na dada yako siku hizi.
Mtume wangu.
Nafanana na dada yako ukiniangalia.
Bwana, mambo asiwe mengi. Mimi madhani nishakuona shacho lango la muoni na
tulia. Mimi sio yule tu, mimi hata wewe. Unabwata au sio? Naomba simu yangu kwanza.
Mimi naondoka.
Tulia. Naomba simu yangu hiyo minyama tota kwenye sambusa ipo mdogo wangu.
Tabu, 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 tabu za maisha. Tabu, tabu.
Dada saizi.
Salama, kusaidia nini?
Samahani dada yangu, nina shida, naomba unisaidie.
Shida ipi?
Japo ni aibu kukwambia mwanamke mwenzangu.
Sasa simu yako nimechukua saa ngapi jamani?
Bora ukabwe na tonge, usikabwe na chozi. Machozi.
Basi chukua.
Anatoa tu machozi.
Leti nijaribu.
Machozi.
Leti nijaribu shingo hiyo. Natisha. Jichekeshe. Ah, weka shingo hapo tunajaribu. Jichekeshe.
Jamani, jamani.
Niangalie alafu jichekeshe. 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 Cheka. Na kuchekesha mtumbadi, jichekeshe. Ah, nipe pochi yangu. Nipe pochi yangu. Jichekeshe. Cheka. Cheka vizuri. Mimi mtumbadi. Ah, tikisa nyama. Tikisa. Tikisa minyama kibonge, tikisa. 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 Ajiachie teleza. Teleza. Jiachie. Achia futa. Unatafutia mimi bahasha unanikoadia au si au maziwa haya? Ah, maziwa hata ng'ombe anayo ananyonyesha kudadadeke. Eh, bahasha nini wewe?
Anatoa tu machozi.
Na shida kubwa sana. Naomba kazi dada yangu.
Kazi gani labda?
Kazi zote mimi nafanya. Ni kuosha vyombo, kudeki, kufua. Zote mimi naziweza.
Utaweza?
Nitaweza dada yangu.
Haya. Karibu.
Asante.
Pita naye misukosuko tu, huku nyuma mdogo wake anamwangalia. Tabu, tabu,
Aha. Vipi ndugu yangu?
Kama kawaida fasa.
Kama kalambwanda.
Unyama?
Da, unyama ni mwingi.
Pangilie fasa.
Yaani afadhali nimekuona. Unajua nini mwanangu? Jana mimi nililala na mwanamke. Sawa. Baada ya kulala na yule mwanamke, si unajua mambo yetu haya. Mimi nikachukua taulo langu nikaenda chooni kuoga. Niliacha simu na wallet. Lakini nilitoka na simu moja nilienda nayo chooni. Tunajua mimi mzee michepuko. Kwa ajili ya kumtumia mtu message. Baba namaliza kutoka tu kuoga, yani nishamaliza kuoga. Narudi ndani demu simuoni. Kachukua wallet na simu yangu moja.
Ina maana umeingizwa mjini sio?
Malaya mkubwa mbwa kebe wewe.
Haya mapenzi ni kitu gani? Weza kuwa nacheka unalia
Zake unasingira huku unasingira huku unasebenza unajumlisha mtu kati analiwa. Ah, nenda kafungulie mabasha zako, ndo umalaya unauweza wewe.
Bora uyasikie tu kwa jirani, yakikukuta unakuwa hayawani.
Jibu nalipigia mstari. Ehe. Sasa sikia. Namshukuru Mungu kukuona hapa. Tena kama Mungu tumeonana. Nataka nikupe mchongo. Unajua wewe ni Mission Town. Alafu isitoshe chikitaa chote ni chako. Wanakudere, wanakumanya, wanakugeti na pia wanakuunderstand. Mimi nataka unisaidie hili jambo. Huyo demu mwenyewe unajua yuko vipi? Mwembamba hivi. Sawa? Alafu si mweusi si mweupe, yuko katikati, maji ya kunde. Anapenda sana kuvaa pama.
Ina maana huna hata picha yake?
Picha nitolee wapi baba? Si unajua ile ukishakamata. Mambo ya picha unayatolea wapi? Wewe unawaza tu pale kati patam patam tam pale, unajua mambo ya ni wa mitego.
Freshi kwa wala shilingi ngapi?
Wa haipingwi mchonyo morio pole uhakika. Yaani wewe tu ifanye kazi yangu. Nikupe siku ngapi?
Siku moja.
Kweli?
Namaanisha leo tu.
Tukutane jioni. Sawa?
Unyama pia.
Haipingwi.
Baridi.
Hizo.
Dada, shamaliza kufua.
Mara hii
Ndio dada.
uko shapu. Zimetakataa.
Zimetakata dadangu, hata usijali.
Tabu, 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 tabu zamani.
Umesema bei gani?
Dada, 20,000 tu.
Sasa
Baby, sima kama umefula.
Ina maana hujui eh? Yaani wewe kila siku kesho, kesho haziishi.
Lakini baby, mimi nikiwa nao sinakupa.
Basi nivumilie siku mbili nitakupa.
Wewe sio siku mbili hizo, tatizo lako unazichungulia sana. Unajua kuna watoto kibao mwenyewe pia wananipenda. Wananihitaji lakini nawakataa yote kwa sababu yako wewe. Ila wewe unaniona sijui unanichukuliaje, unaniona kama kwamba mimi nashubuka sana.
Asa masuala ya watoto hapa yamekujaje? Eh? Au unataka kuniumiza roho? Kwa sababu unajua yani nakupenda kuliko kitu chochote. Sipendi mama. Ndio nataka.
Baby. Kuna mgeni. Sijakwambia kama na mgeni. Huyu mdada akaja kufanya fanya usafi. Kaja hapa nimempa kazi kafuafua nini? Hivyo.
Sawa, haina shida. Nashukuru kumfahamu pia.
Mapenzi nayo yanirize moyo wangu mteke, machozi yanitoke, mashosta nicheke.
Baby, niko ndani, ukimaliza utanikuta.
Okay baby, naja. Binti, huyu ni mpenzi wangu. Nimependa utendaji wako wa kazi. Nadhani mawasiliano utakuwa nayo, utaniachia contact zako. Hivyo.
Leo siwezi kufanya mkopo wala siwezi kufanya kama fashion. Wala hakuna majaribio. Hata mwenyewe pia na mambo yangu kibao. Mimi nina mawazo na mambo yangu sijakamilisha.
Bwana, mimi nataka.
Hebu nisikilize basi. Sihitaji na mpe unikele. Leo siwezi kufanya chochote. Mimi mwenyewe pia na shida zangu na mawazo kibao katika kichwa changu. Ila mbele kila kitu kiwe fresh.
Bwana.
Utaniuzi afu nitaondoka. Yeah.
Basi nitakupa.
Shilingi ngapi?
Unataka shilingi ngapi?
300,000. Sasa kwa nini kila siku unanizingua?
Tabu, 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 tabu za maisha, tabu, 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 tabu za maisha. Najuta kilichonikuta mwenzenu, mapenzi yameniweka gizani, nahisi ukali wa pilipili machoni, machozi yanitiririka.
Baby, niko ndani, ukimaliza utanikuta.
Okay baby, naja.
Na tiririka, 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 oh. Na tiririka, oh, tiririka, tiririka. Tabu, tabu za maisha.
Kiokote. Mimi sitaki kabisa maneno leo. Sitaki. Kiukweli mimi yule binti sijamuona. Na wala sijui mpaka dakika hii wapi anakaa.
Nauli hasira. Sikia nikwambie. Mimi sijakuja kwa ajili ya hilo swala. Na kuhusu hilo swala, kuna muuni wangu nimempata hapa mtaani. Nishamkabidhi hilo swala na atalifanyia kazi.
Asante Mungu.
Kilichonileta hapa kwako kwa mara ya pili ni kitu hichi kimoja kuhusu yule binti ambaye nilimwona hapa.
Halo, mbona binti hapa ndo kwa Nauli Asila mwisho wa leli Kigoma. Ukitaka mautamu mambo yako humu unayapata hapa hapa kwa Nauli Asila. Hayo ndio mambo ya kuongea haya sasa. Leti mchongo.
Unajua ile siku nilipokuja hapa kwako nilikuwa na jazba na hasira nyingi, lakini nilipomwona tu nafsi yangu yani ilitokea sana kumuelewa. Sasa maneno mengi hayavunji mfupa. Tunafanyaje kuhusu yule binti?
Swala la kumpata baba ondoa shaka. Si unaelewa? Hapa ondoa shaka. Hapa mchawi njuluko.
Basi sawa, kuhusu pesa mimi sina shida. Yaani kuhusu money, mimi sina shida kabisa. Nakusikiliza.
Sawa, ingawa nasema kwamba yeye ni sahihi, ni bora zaidi, amefanya vile ambavyo umehitaji kufanyiwa, lakini binafsi mimi namuona sio mfanyakazi mzuri na astahili kukaa hapa mpenzi.
Baby, mbona naona kafanya kazi vizuri? Kafua, yani yuko vizuri, alafu namuona ni binti mwenye nidhamu.
Usiniambie. Baba mkali wewe. Baba una log out, baba una zoom. Kwa ulivyomwona tu mara moja pa mtoto kamzumu mpaka ndani, ukajua kwamba ile Alo. Haya sasa.
Mimi nakusikiliza.
Una 500,000.
Na ule hasira, mchonyomorio wote huo unautaji wewe, mbona ni mwingi kiasi hicho?
Baba, nikikwambia una 500,000 namaanisha yule mtoto ana sildi. Yule mtoto ana sildi, yule kama speedo. Sijui unanielewa? Solo wazoea wewe yao. Kama ndo baba wewe. Atali.
Na ule hasira na mambo wewe.
Sio na mambo vipi? Bila mambo ungekuja.
Basi tuache mambo mengi. Kwa hiyo nataka nimuone. Nikishamuona nikupatia advance yako kwanza.
Baba, umuone huko mnapotaka kwenda au muone hapa kwangu?
Nimuone akiwa hapa kwako.
Hilo halina shaka.
Sawa mpenzi wangu, lakini jaribu kunielewa kama mimi ni mwanaume wako ambaye unanipenda kwa dhati. Ninachokizungumza na ninachokisema najua nimekiona sana. Yule hafai. Naomba unielewe.
Baby, utanisamehe kwa hili. Mimi yule binti nimempenda. Yaani yuko vizuri, yaani yuko perfect. Kwa hiyo
basi sawa. Mimi nimekuelewa na nadhani kwamba utaangalia namna ya kufanya, lakini naomba na ile ulizingatie zaidi, sawa?
Sawa baby, unapendeza lakini.
Sijakushinda wewe.
Kweli. Nakupenda.
Nakupenda pia, city my heart.
Mwali wangu. Hapa nimekuita na jambo moja. Juzi shoga yangu kunifulia nilipenda nguo zangu zimetakata. Hakika kweli kazi unaiweza.
Asante.
Sasa leo nimekuita udogo wangu. Nataka uingie hapo ndani ukachukua nguo nifulie.
Ni mara ngapi nimekukataza kuwa sihitaji utafute kazi? Naongea na wewe. Nimekuambia mara ngapi kuwa sihitaji utafute kazi ya aina yoyote?
Chazi. Sawa, umeniambia nisitafute kazi. Wala nisifanye kazi yoyote. Lakini kumbuka hivi kitu chochote si la matumizi wala nini. Nategemea mimi naishije. Alafu nimeshajua kwa nini nifanye kazi. Kwa sababu wewe na yako. Nahofia nikienda kufanya kazi pale, ipo siku atajua kuhusu mimi na msaidia.
Wewe
sio kila siku unavyokuja naingia ndani na kuchukua nguo nafua. Ipo siku utakuja hapo tunikutana na umwa niko chumbani ukashindwa kujua chumba changu kiko wapi, maana unajua nyumba ina vyumba vingi.
Sawa.
Utaingia hapo ndani nguo nimeziweka hapo kachukua ukafua mdogo wangu. Na leo nitakulipa vizuri mdogo wangu. Asante. Aya, usishukuru bwana, ni sisi binadamu kusaidiana. Aya.
Ai, ai, ai. Sister Dulinho. Ai, kibampinyo. Kibampinyo.
Lakini ni Ya kujua ukweli. I say, ni ngumu sana kutambua picha ya ng'ombe ni neti kwa haraka. Lakini
Unatembea na pochi yangu, naomba pochi yangu. Naongea na wewe sisteri, naomba pochi yangu. We mwizi au sio? Mimi napita uchochoroni umenikaba. Unachukua pochi yangu, si ndio? Yaani mimi napita tu umenipukutisha. Nipe pochi yangu. Vipi? Hela yangu nayo? Simu yangu. Kingine hauna. Teleza. Kibla mplize, teleza.
Tabu, tabu, tabu. Tabu, tabu, tabu.
Vipi baba?
Shtua poa.
Mbona kama unapiga doria kuna nini?
Yule mtoto unajua akanikimbia.
Kakukimbia?
Eh.
Haya, kakukimbiaje kimbiaje?
Yaani hata sijui.
Lakini ulifanikiwa kuona.
Kufanikiwa nimefanikiwa. Kiukweli ule mtoto yuko mwa.
Hey! Ah, leo sina kazi mbovu na ndio maana nikaamua kukuita wewe.
Tabuna pita naye misukosuko tu, huku nyuma dogo wake anaumwangalia, kula yao ya shida sana, lakini Tabu hajakata tamaa, magumu anayopitia, lakini bado hajakubali kushindwa.
Si unanielewa? Nikaamua kumuita Kiokote tajiri kama tajiri aweze kujilia vitu vitamu. Haya baba, ushakula mzigo, zingatia maokoto. Manjuruku.
Mchonyo moliopolio nitakupatia baadaye.
Unasemaje wewe?
Nitakupatia baadaye.
Unilipe baadaye kuhusu nini? Baba, naomba usinipandishe kisukari. Sitaki unaikerojo kama mafuta ya supu. Si unanielewa?
Na uli hasira.
Ndio mimi ukisikia mwingine photocopy.
Nimekwambia nitakupa baadaye.
Unasemaje? Wewe kumbe unaitazarau kwenye biashara za watu eh? Hii ni biashara, hii ni kazi kama kazi zingine. Sasa kumbe wewe unijui. Nataka hela yangu.
Jina lako linaenda sawa sawa na wewe jinsi ulivyo. Nauli hasira. Punguza hasira na jazba.
Tabu, tabu, tabu.
Naomba utoke kwa mvunguni.
Eh?
Toka kwa mvunguni.
Wameondoka kwani?
Hamna hata mtu nimeangalia, naomba utoke.
Angalia vizuri bana.
Bwana, sina macho manne mimi. Naomba utoke kwa mvunguni.
Sema una kisilani wewe.
Naomba ushushe pumzi, uniambie shida nini.
Yaani umeona sister? Sio poa kwa nilikotoka. Yaani mi kwenye pita pita zangu kwenye mawindo yangu, ushaona, nikakutana na kidompoli. Da? Nikakutana na kidompoli kimoja, yani kidogodogo tu kisisteri, yani kipisi fulani hivi kimeshika mali, yani mali yenyewe sio mali, hata ukiingiza sokoni umekula sana 3,000. Yaani hapo ndo umekula. Sasa mimi nikaona huyu mbona kashika mali yangu, utawala wangu. Nikamwambia sikia mdogo wangu, niachie mali yangu. Akaniachia fresh, nimeulizia mali nyingine akaniambia mimi sina, ndo nina hii tu. Nimechukua ile nateleza tu. Yaani nateleza tu. Hii kaniletea manyaunyau. Raia kama wote, mipanga, mibisu, mitofa, mimawe, si mimiti. Yaani bado hivi, wewe unajua bado hivi. Bado hivi tu sister. Yaani bado hivi hata hapa yenyewe nisingefika. Yeah.
Uswahili ni mambo waziwazi, bora ukabwe na tonge ila usikabwe na chozi. Machozi.
Chozi. Unachokiongea unajielewa kweli wewe? Unajitambua kisawasawa kweli wewe? Unaona nao unawafanya mazuri, si ndio? Tena unakuja kabisa unanihadisia, oh sister sijui nini eh. Unaona ni mazuri, si ndio? Ni mara ngapi nimekukataza ujinga wako usifanye? Wangekuwa ingekuwaje? Au unaona ulikuwa unaibia gogo pale, si ndio? Ukilipola alitopiga kelele. Yule ni binadamu. Yaani mtu hangaika na kitu chake kwa anunua, asikitumie uje ukichukue tuwe kama nani? Na kila sehemu unajitia msela wewe. Hivyo mbona kichwa kigumu wewe uelewi? Ni mara ngapi nimekuonya kazi yako iache? Mdogo wangu, mimi sitaki kukosa. Hebu nielewe basi. Chozi, unaniumiza mimi. Mna kazi ya kunisema neno moja kila siku tu jamani. Nionee huruma basi. Yaani mimi unanichanganya kusema ukweli. Mimi mwenyewe nishavurugwa hapa na mambo kibao yananichanganya. Na yeye tena unaletea mambo ambayo hata hayaeleweki. Wangekuwa ingekuwaje? Chozi. Mimi sitaki biashara yako uendelee nayo tena. Naumia. Mbona unanifanyia hivyo? Tumebaki wawili tu. Unataka naye ufe, mimi nitabaki na nani? Au mimi nitaishije peke yangu? Niko mimi na yeye tu, lakini angalia hali yetu ilivyo. Hakuna hata kinachoendelea kati yetu sisi, katika maisha yetu sisi. Chozi. Naomba unielewe mdogo wangu. Mimi hicho unachofanya mimi sitaki. Nielewe. Unataka mimi dadako nifanye nini?
Alafu mbona unapenda kunichulia? Na kuuliza mbona unapenda kunichulia? Mimi sichekeshi usoni unajua. Yaani wewe muda wote ukiongea na mimi yani unajilizaliza, yani sijui nikuoneje, yani sijui unajifanya una uchungu kama mamangu mzazi. Muda wote unanyekenya tu. Wewe una uchungu na mimi? Wewe sema una uchungu wote, wewe unawaza mimi nikifa mimi ndo mchezeshaji, mimi ndo striker hapa nyumbani. Unawaza nikifa utakula nini? Hizo njaa ndo zinakuuliza. Alafu mimi siibi zile mali zangu mwenyewe mmeshaona nimezizagaza nini mtaani, muda wote nikiamua kuchukua mimi nachukua. Alafu mimi leo tu mistake bahati mbaya. Alafu huyo mgeni tu au mtange kwa mwenyeji. Ah, kimya kimya tu tungechukua fresh, ningesepa zangu, ningeingiza mzigo sokoni, sema kile kipochi nini ningekufanyia mazingira.
Naomba ushike adabu yako ya mtoto. Tena ushike adabu yako ikushike.
Za maisha. Tabu, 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 tabu za maisha. Najuta kilichonikuta mwenzenu, mapenzi yameniweka gizani, nahisi ukali wa pilipili machoni, machozi yanitiririka mwenzenu,